Info Channel. Subscribe now.
Kutokea maeneo ya hapa Serena Hotel tumekutana na B-Dozen kwenye event kabisa ya Masai Global Festival. Brother, inakuwaje?
Shwari.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri Victor, niambie.
Umepoa sana.
La, shukran.
Hii imekuwa ni kama kawaida yako kweli,
Yes, I was born to shine. Hutakiwi kuangusha brand.
au sio?
Yeah.
Unazingatia vitu gani hasa unapotoka kama hivi kwenye event kama hizi?
Ah, kwa kweli sijui hata nazingatia nini. Sana sana ni location ya sehemu ambayo naenda na watu ambao naenda kukutana nao na event yenyewe inahusisha nini. Umenielewa? Kwa hiyo nikaona ili ni vazi sahihi leo kwenye kuzindua Masai Global Festival. Yeah, asante.
Hongera sana. Tuzungumzie Masai Global Festival. Unajua ni moja kama ulivyosema mwanzo umehudumu kwenye festival nyingi sana kuanzia Serengeti, Fiesta na vitu vingine nyingi sana.
Yeah.
Utofauti wa hii hapa na ulivyopewa pia watu watarajie nini hasa?
Wakati wa jamaa wamenifuata kuniambia jinsi ya mimi kushiriki ama mimi kushiriki kwenye Masai Global Festival, waliangalia experience yangu ya muda mrefu kwenye matamasha makubwa kama ambavyo umesema.
Yeah, sure.
Wakaona kwamba naweza kufit in. Uzuri ni tamasha ambalo nalifahamu. Masai Global Festival, kwanza Masai yenyewe as a culture ni culture ambayo ina utajiri mkubwa sana, kuanzia mavazi, chakula, jinsi ambavyo wanaburudika. Uzuri mimi nimezaliwa Arusha, nimesoma Arusha, kwa hiyo naijua hii culture jinsi ambavyo ipo, nikajisikia vizuri.
Yeah, sure.
Lakini mwaka huu wamekuja kitofauti, wanataka, ndio maana ikawa Masai Global Festival, umeelewa? Watashirikisha pia wasanii kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo mimi sijajua wanatoka bara gani, lakini najua kutakuwa na wasanii wa kimataifa.
Yeah.
So hiyo ni sababu ambayo imenifanya ni feel kwamba naenda kufanya kitu sahihi ambacho mimi nahisi kwenye organization ya performance ambayo mimi na experience ya muda mrefu, tunaweza tukafanya kitu ambacho ni bora kikaenda kuitambulisha vizuri Tanzania.
Yep. What to expect a lot kutoka.
A lot, especially kwenye upande wa production na jinsi ya watu wanapopanda kwenye stage na kushuka, nani ahusike, nani asihusike. Yeah.
Dozen, tuzungumzie music kwa ujumla. Juzi Harmonize alifanya tukio lake pale Mlimani City, akamwalika Mheshimiwa Rais, pia alikuwepo Mama Samia na nini. Maneno yakawa ni mengi sana, watu wakapongeza kile alichokifanya. Kwanza tuanzie kwanza kwa upande wako wewe kwanza. Ilikuwa ni event ya namna gani hasa, vitu vilivyozingatiwa, album pia umesikiliza, ni vitu gani hapo ambapo umeviona kwenye event hiyo?
Nafikiri ni moja kati ya event kubwa sana ambazo zinafanyika hapa nchini. Nilikuwa nimealikwa na nilikuwepo, nimeshuhudia performance ya Harmonize jinsi ambavyo alifanya.
Yeah.
Kwanza kitendo cha Mheshimiwa Rais kuhudhuria kwenye show ambayo inahusisha muziki wa Bongo Flava ni kitu kikubwa.
Yeah.
Hii ni mara ya pili. Unakumbuka alikuwepo hapa Serena kwenye show ya Sugu.
Yeah.
Lakini pia kuwepo kwenye show ya Harmonize ambayo ni new generation ya Bongo Flava. Kwangu mimi nimeitazama kwenye picha ambayo ni tofauti sana. Kwanza huu muziki na sanaa ya Bongo Flava kwa ujumla tusiitazame kwa jicho hilo ambalo tulikuwa tunaitazama before.
Yeah.
Umeona eh? Unafahamu kwamba watu wengi wanaofanya muziki kipindi cha nyuma walikuwa wanachukuliwa poa, wauni nini, lakini mpaka Mheshimiwa Rais anatokea kwenye eneo ya tukio, maana yake kwamba ni jambo kubwa. Pili, kama ulisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais vizuri, ameiangalia sanaa mpaka inapofika mwaka 2030 kuna namna itakuwa inachangia pato kubwa sana la nchi hii.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo hiyo ni kitu kingine ambacho wenyewe wanaofanya Bongo Flava inabidi wakiheshimu na waangalie ni jinsi gani ambavyo wanaweza kufika mbali zaidi. Kufika mbali zaidi ni pamoja na Mheshimiwa Rais aliposema watu waache haya mambo ya ugomvi ugomvi, ambayo nafikiri ndio ataifanya industry iwe moja na serikali iweze kufikia malengo yake kwa mwaka 2030 kwa jinsi ambavyo inaitazama Bongo Flava. Kwa hiyo ni heshima ambayo watafanya ama heshima watakavyoiheshimu kile ambacho wanakifanya wasanii wetu ndio ambacho kitafanya 2030 hiyo ndoto ya Mheshimiwa Rais iweze kukamilika.
Okay, sir. Speaking hapo kwenye ugomvi hapo, nani? Mheshimiwa alimtaja Diamond, akataja baadhi ya wasanii wengine, kutokuwepo kwa Diamond ikachukuliwa kama like au ndo yale mambo ya ugomvi pia ambayo mheshimiwa mpaka anazungumzia yanashusha mziki wetu. Of course alikizungumza hicho kitu. Speaking kwa mfano kama wewe vile kwa experience yako na nini, do you think kama hivi vitu hasa vinaushusha kweli mziki wetu ama ni sehemu ya kupush pia kwamba hizi beefs zinapokuwa kwenye game yetu vinauchangamsha mziki? Take yako iko vipi kwenye hili na kutokuwepo kwa Diamond kwenye event ya Harmonize?
Siwezi kujua Diamond alikuwa na majukumu Gani, labda kuna majukumu ama kuna dharura ilitokea kwamba hata kuwepo, kwa sababu naamini kabla wale jamaa walikuwa wanakupigia kwanza simu kabla ya kukualika.
Yeah.
Labda alikubali, maanake kukubali mwanzo alikuwa na nia ya kuja kwenye event, lakini siwezi kusema chochote kwa nini hajatokea, labda kuna issue nini na nini na nini, ya. Zaidi ni kwamba ingekuwa ni kitu kizuri kama angekuwepo, kwa sababu Mheshimiwa Rais nafikiri labda alipita kwenye page ya Harmonize akaona kwamba amepostiwa, ndio maana akasema na kama Nasibu yupo asimame, lakini haikuwa hivyo. Yeah.
Okay, Dozen, kwanza hongera, sasa hivi umehamishwa kutoka XXL mpaka Jahazi.
Yeah.
Wengi bado
Umenitafuta hadi umenipata.
kuna wengi wataichukulia tofauti, watakuwa mbona bado Dozen kijana, afu anampeleka kipindi cha watu wazima.
Yeah.
Wengine wataona atawezaje kumanage kama ambavyo alikuwa akimanage akina marehemu Captain pamoja na Kibonde na vitu vya namna. Kwanza ile kupewa hiyo nafasi, na so far unajionaje toka umeanza kufanya kazi kwenye kile kipindi? Una fit unajiona ama bado unatamani urudi huko kwa vijana ambapo ndo sisi tuko?
Kusema kurithi ni ngumu sana, kwa sababu mi naamini Gardner ni Gardner, awezi akatokea mtu mwingine awe kama yeye. Same as Kibonde. So kwangu mimi naamini kwamba hakuna mtu mwingine kama Dozen. Kwa hiyo nitaendelea kufanya kama walivyokuwa wanafanya wao ili nifanye na wao, kwa sababu tayari kuna brand ya B-Dozen iko pale ambayo iko kwenye entertainment zaidi. So nitaendelea kubaki kwenye brand yangu upande wa entertainment. Sema nimekuwa kidogo sasa, sizungumzi sana na vijana ambao wako chuo, nazungumza na watu ambao ndo wameanza kazi, wamemaliza chuo na wako kwenye maisha yao, maybe wana mtoto mmoja, yani watu walioanza maisha, au ndo watu ambao nazungumza nao. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa ni ngumu video, kusema za ukweli. I was like nitaweza kweli kufanya vile ambavyo natakiwa kufanya, lakini uzuri ofisi imenipa na yenyewe ruksa ya kufanya kile ambacho huwa nakifanya siku zote. Kwa hiyo nitaendelea kuwa mimi. Yeah.
Okay, wengine wanaweza wakaamini labda ndo anaondoka hivyo washikaji kwenye media, labda itafika stage wataachana kabisa na mambo ya media.
Kiukweli sidhani pia mimi kama na muda mrefu sana kwenye media, lakini pia at the same time ukiangalia, sijui ni kitu gani ambacho kinatokea kwenye industry yenyewe, lakini naona kama hakuna vijana wapya wenye njaa na kuleta utofauti ambao wanaweza kuchukua nafasi ambazo zipo wazi. Mimi nimekaa muda mrefu, kwa hiyo hata kipindi nafanya Double XL, kipindi cha nyuma hapa niliambiwa unahisi siku ukiondoka wewe kwenye Double XL nani atafanya? Maswali yanakuwa ni mengi, lakini tulikuwa tuna taratibu wa kuwakuza watu, ndio maana alikuja Kennedy pamoja na Mami kipindi hicho. So nawaza akiondoka Kennedy nani anakuja kwenye Double XL? Utofauti na jinsi ambavyo watakuja kuzichukua nafasi ambazo wapo. Generation zinabadilika. Uzuri wakati sisi tunaanza kazi, social media ilikuwa iko chini sana, yani kwa kifupi ilikuwa hamna, kila kitu kilikuwa kinaenda kwenye radio. Kwa hiyo ilitupa nafasi ya sisi kukua kwa haraka na kuleta utofauti. Sasa hivi kuna ushindani wa social media na online media. Unafanya nini kama mtangazaji ili uweze kuwa center of attention, watu waache kuenda kwenye social media na online TVs wakufuatilie wewe. So ni ngumu kidogo, lakini sitaki kuwakatisha tamaa, ni watu kutumia akili zao walizonazo ili waweze kuwa tofauti na watangazaji wengine.
Umesema unajiona muda si mrefu utaondoka, miaka mingapi baadaye, na ni utastaafu moja kwa moja, huto sababu pia tunajua una Dozen Selection, ama utarudi kuendeleza Dozen Selection ama itakaaje?
I don't know man, ni ngumu kusema nitaondoka baada ya muda gani, lakini sidhani kama ni muda mrefu sana. I don't know kama itazidi miaka 5. Umeshanielewa. Maybe nitakuwa na media yangu na mimi, au nitakuwa kiongozi kwenye media fulani, lakini kuwa mtangazaji sijioni muda mrefu hapo. Yeah.
La mwisho ile hapa, Dozen, miaka 11 bila Albert Mangwair kwenye game.
Yeah.
Vijana wengi ambao wapo sasa hivi wanachana, kila mmoja anajaribu kuvaa hivyo viatu na kusema yeye ni Albert mpya. Nowadays kuna freestyle, wengine wanaziponda za mtu fulani za mtu mwingine. Wewe kwa experience yako, kuna mtu ambaye unahisi anavaa viatu vya Albert?
Like I said before, mimi naamini kwamba hakuna mtu anaweza kuvaa viatu vya mtu mwingine. Yeah? So mtu akisema kwamba yeye anajifananisha na Albert, okay, tutasema sawa, tunakubali, lakini sidhani kama ataweza kuwa kama Albert. Kuna kila mtu ana Upekee wake, umenielewa eh? So mi nafikiri kama mtu anajiona ni mkali wa freestyle, a freestyle kwa style yake, kwa sababu at end of the day tutaanza kukufananisha sasa. Unaposema wewe ni kama Albert, tutaweka freestyle za Albert, tutaweka freestyle zako, alafu tutaona mbona ufit in. Lakini kama ungekuja na style yako, tunaanza, "Ah, huyu jamani mkali ni nani huyu?" Tunaanza kumuulizia. Yeah.
Na vijana wanavyojisifia sana kwenye freestyle zao, ni kosa hilo kwenye game? Kwa sababu wapo watu wanaosema YL Mbuzi anajisifia sana, tumemchoka, kila akija anajisifia kwenye hip hop. Wewe umefanya hizi kazi kwa muda mrefu, unaelewa kwa nini vibaya mtu kila akirudi akisema yeye ni namba moja, namba mbili na mwisho?
Mi navyojua hip hop ni is about majigambo, yani unavyojigamba wewe, njoo wewe mwingine uje uniprove mimi wrong kwamba mimi sio mkali. Yani hiyo ndo raha ya hip hop game yenyewe, umeshanielewa? So mi sidhani kama anajisifia kwamba ni namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na mpaka namba 10. Sidhani kama ni tatizo. Mi mwenyewe bado I think I'm the number one radio presenter.
Sasa asante.
Haina noma, shukrani.